عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، الآية. ويقول: وكان فضل الله عليك عظيما، الآية. ويقول: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtumia salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nyingine kukutana katika shaira min sha'airillah, nao ni mkusanyiko wa al-istima' ila al-maw'idha wal-istima' ila khutbati al-jum'a wa salati al-jum'a. Wa kama qala alayhi salatu wassalam, inna yawma al-jum'ati sayyidul ayyam, au kama qala, kwa yaumul jum'a ndio bwana wa masiku yote ya wiki. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubid wa fihi wa fihi wa fihi, akaeleza wa fihi taqumu saa. Yaumul jum'a ndio siku aloumbwa baba yetu Sayyidina Adam. Yaumul jum'a ndio siku alikabidhiwa roho yake. Yaumul jum'a ina kadha wa kadha wa kadha, mwisho akasema wa fihi taqumu saa. Yaumul jum'a ndio siku ya kiyama itakaposimama. Kisha akatwambia fa akthiru alayya min as-salah, niswalieni sana katika Lailatul Gharra wal Yawmil Azhar, ay Lailatul Jum'a ambao ni jana Alhamisi usiku, wa Yawmil Azhar bimaana Yawmil Jum'a ila qubayl al-asr au ila qubayl al-maghrib. Faakthiru alayya min as-salah fa inna salatakum ma'rudatun alayya, niswalieni sana kwa kuwa mtakaponiswalia naleteo picha halisi, nani wapi ameniswalia. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, sasa hivi uko hai, hilo hatuna shaka nalo, lakini utakuwa pengine umefariki.
Umezikwa, wala qad arimt, na penginepo ardhi imekula mwili wako. Salamu hizi utazipata wapi ya Rasulullah? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa ardhi kula mili ya manabii. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa aya hii, hadithi hii, kuwa huwa hayyun fi qabrihi, ajua mmoja baada ya mwingine anayemswalia sallallahu alayhi salatu wassalam, analetewa picha katika ta'dhim ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuna malaika kazi yao wachagua baadhi ya watu wanaomswalia, wanaomtolea salamu, akionyesha Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam, akasema fa akthiru alayya min as-sala fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Mmemsalia Mtume, sallu ala rasulillah. Inshallah sala hii inapeperushwa moja kwa moja, anapelekewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kumweleza Sayyidina Adam, akafuatiliza manabii baada ya manabii na hali zao na kazi zao. Alipofika katika juzuu ya 3 katika Suratul Baqara akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hiyo ndio mitume ambao tumewaboresha juu yao baadhi ya juu ya wenzao. Yani al-anbiya, unabii ni daraja, lakini daraja hii pia wametofautiana wao kwa wao. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Na katika malmah, katika faida nzuri, ala sabili almathal, sisi kuna shahada na kuna kalimatul haq au kalimatu tauhid. Waweza ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah haiwezi kuwa na maslah kwa mtu ambaye hajapiga shahada. Ndio kaja ukaona katika arkanul Islam ruknul awwal ash-shahada, yani mtu anaotaka kuingia katika Uislamu nguzo la kwanza ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hili akilisema ndio yoingia katika Uislamu. Kisha akisema la ilaha illa Allah itamnufaisha. Yani masala marefu wamezungumza wanazuoni katika vitabu vya fiqh. Mahala ninapopataka wanawazuoni wanaposema, kwa sababu ukiangalia misikiti yetu yametafsiriwa I bear witness, ashhadu, I bear witness. When you're bearing witness, that means you are there. Mimi nilikuwepo pale. Ni masala marefu, yani unatambua, unakiri. Maana katika Kiswahili tunasema ni al-iqrar, ni kukiri kwa moyo kisha kubainisha kwa ulimi. Haya ndio masala yakipatikana mtu anaingia katika Uislamu. An la ilaha illa Allah, mada ndefu, wa anna Muhammadan rasulullah, ila man, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nani? Ittafaqa ulama ila jami'i nas, kwa watu wote. Ittafaqa ulama ila aljin, kwa majini. Na hapa pia katika malamih ambao ni muhimu sana katika faida ni kuwa al-anbiya au an-nabi huwa al-insan. Katika taarifu ya kwanza nabii ni awe ni mwana wa Adamu, awe ni katika silsila ya Sayyidina Adam alayhi salam. Ina maana hakuna nabii ambaye sio mwanadamu, nabii ni mwanadamu. Kwa hivyo majini la, si katika anbiya, lakini wanaweza kuwa ni rusulu rasulillah, walikuwa ni mitume walotumwa na mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamam. Kwa hivyo Rasulullah ila nasi kafa wa ila aljin kafa, mukallafin, masala marefu.
Yameelezwa na wanazuoni katika fiqh. Subhanallah, baadhi ya wanazuoni kama al-Imamu Subuki, moja katika wasomi na wenye kutegemewa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, anasema vile vile huwa rasulun ila al-malaika, yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ursila ila al-malaika. Wanazuoni wamekhtalifiana, lakini ni suala la zungumzwa, bali wamekwenda ila jamii al-khalq, kuwa huwa rasulullah ila jamii al-khalq, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyote, al-ins mwanadamu, al-jin jini, al-malaika malaika, wa ila hayawanat ma hayawani, wa ila jamadat wa al-ashjar, kama anavyozungumza al-Imam al-Busiri, jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Katika miujiza, na miujiza kabla ya utume haitwi muujiza, hii haitwi miujiza, lakini katika dalail an-nubuwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja akamweleza mmoja mmoja, amemwambia ya Rasulullah, nitaamini vipi wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Nipe dalili, la budda min al-burhan, nipe hoja. Akamwambia, waona ule mti? Naam. Uite ule mti. Utazungumza vipi na mti? Wewe nenda uite mti, ndio unaitwa na Mtume Muhammad. Yule bwana akaenda afanya actions, mti unaitwa na Bwana Muhammad. Jaat ilayhi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Ule mti ukajinasua nasua ile mizizi yake, ukatembea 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 ila Rasulillah, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kaambia harudi. Kwa hivyo baadhi ya ulama akiwemo al-Imam Subki ni kuwa Rasulullah huwa Rasulullah ila nasi kafa wa ila aljin wa ila almalaika wa ila alhayawanat wa ila aljamadat. Kwa hivyo yule anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, alwajibu alayhi, jambo la wajibu kwake ni kwanza aamini huwa Rasulullahi ila nasi kafa, kwa viumbe vyote wanadamu, kisha wa ila aljinni. Hii masala mengine ya malaika ni amru mukhtalafun, haya masala mengine ila alhayawanati ni amru mukhtalafun, lakini wanawazuoni wazungumza ndani yake. Angalia la ajabu, huwa rasulullahi ila nasi kafa. Tayib, al-Imam Subki anasema pia rasulullahi huwa rasulun ila rusulillah, yeye kwa kuwa ni mtume kwa viumbe vyote, yeye pia ni mtume kwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kif? Sayyidina Adam, Sayyidina Musa, Sayyidina Ibrahim, al-anbiya kulluhum. Kwa hivyo na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume kwa hawa mitume. Naam, yeye Mtume Muhammad katika hadithi anasema Adam faman dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyama wala fakhar, ana sayyidu waladi Adam. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam wote, wala fakhar, wala si fakhri kuwa najigamba, la. Adamun, baba yangu Adam, faman dunahu, na wale waliozalikana kutokamana na Adam, tahta liwai yawm alqiyama wala fakhar, wote watakuwa chini ya bendera yangu siku ya kiyama, wala si fakhri, sijigambi. Ni neema katika neema Mola Subhanahu wa Ta'ala alotupa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hiyo ni mitume Mwenyezi Mungu amewapa unabii, lakini daraja zao zazidi daraja ya wengine. Lakini aya iliyokuwa safi na wazi kabisa ni pale manabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowachukua akawalisha kiapo, akasema lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, sitowapa kitabu wala sitowapa hikma wala sitowapa unabii. Thumma ja'akum rasulun Musaddiqun lima ma'akum, kisha akawajilia nyinyi nabii ambaye atasadikisha yale mliokuwa nayo. La tu'minunna bihi wala tansuruna, mtamwamini na mtamtetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini kiapo cha manabii? Qalu aqrarna, tumekubali ya Allah kuwa utupe utume, lakini leo mtume lau atatokea, kila mmoja hatojiita nabii, wote watakuwa chini ya unabii wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni ishara ya kuonyesha sisi ummatu Muhammad tuko katika fakhri kubwa. Sisi hatujitambui, na hatujitambui kwa sababu hatumtambui kiongozi wetu. Tukimtambua kiongozi wetu ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutajua makana lihadhihi al-umma, daraja ya ummatu Muhammad, mimi na wewe. Ndiye akatueleza al-Imam al-Busiri katika maneno yake, bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghaira munahadimi. Ni bishara. Jazakumullah khair. Barakallah. Allah ibarik fikum. Jazakumullah khair. Bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghaira munahadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Al-Imam al-Busiri ni katika shuara li hadhihi al-umma, mashairi ambao katika zama hizo kulikuwa hakuna media. Sisi tunapoishi katika ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa media. Zamani wanazungumza kana nasu ala dini mulukihim, watu walikuwa dini yao mienendo yao ni wale wafalme, kwa sababu of the power. Yule mfalme akija juu yako, they control what you listen, they control what you read, they control everything. Wanakueleza lazima ufuate culture fulani, utafuata. Wakati huo kana nasu ala adiyani au ala dini mulukihim. Hali zinakwenda zikibadilika. Sasa annasu ala dini akhbarihim. Leo ulimwengu sisi tuko katika dini za media yetu, a'lamihim au i'lamihim. Kwa hivyo leo media ina power. Media leo they control what we listen. Wakitaka tusikize mada fulani tutasikiliza. Wakitaka, they control what we think. Wakitaka kutuweka sisi tufikirie kiasi fulani, they can also do that. Wewe angalia simu yako kama inakupa takwim kila siku, iangalie simu yako inakupa takwim, how much do you spend katika media, katika social media, katika digital, name them. Tumekuwa addicted leo na masimu zetu. Kama si simu ni laptop, kama si laptop ni TV. Tunaishi katika ulimwengu wa media na zote ni propaganda. Ina maana tuna haja leo kama ummatu Muhammad tuwe na media ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ambao itaweza kuchuja habari sahihi, ipeleke katika ummatu Muhammad, iwaeleze nini wafikirie, iwaeleze nini wadhanie, iwaeleze nini wafanye kulingana na malengo alokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na media ya kwanza utakuja kuona kama Sayyidina al-Hassan ibn Thabit kana shairan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwana mshairi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia Hassan, wamekuja jamaa hapa wanataka kujibiwa, panda katika mimbari yangu wajibu ya Hassan. Hata maneno yake Hassan katika taadhiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, TV na media ya Kiislamu, alikuwa akisema wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wale waliokuwa ni munafiqun na kufar Walikuwa wanamtizama Bwana Mtume Muhammad kama mtu wa kawaida. Mali hadha rasul, ni mtume gani huyu? Yaakulu ta'am, yala chakula kawaida tu, wayamshi fil aswaq, yaingia masokoni. Imesajiliwa katika Qur'ani. Lakini Hassan anasema la, wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa ahsanu minka lam talidi an-nisa'u. Wewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, uzuri wako wa umbo, uzuri wako wa tabia, uzuri wako katika thinking capacity, uzuri wako katika muamala, uzuri wako katika kila kitu. Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun, hakuna macho ya mtu yameweza kuona. Wa ahsanu minka, na uzuri wako katika kila jambo. Lam talidi nisau, wanawake bado hawajazaa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Ya Rasulullah, umeumbwa kama hauna aibu yoyote. Ni kama wewe ulitiwa katika mathaf, katika museum ya sura nzuri nzuri, wachagua pua, wachagua jicho, wachagua kichwa, wachagua sauti. Kaannaka qad khuliqta kama tashau. Huyu ni sahaba. Hiyo ni media Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hawa they were controlling what we are listening. Lakini katika janibi ya pili Mtume Muhammad akaweka media yake. Lazima kuelezwe Uislamu, lazima kuelezwe uhakika. Na hiyo media imekuwa ikiendelea, imeendelea, imeendelea mpaka al-Imam al-Busiri alipokuja akazungumza hayo maneno, bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghaira munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Bushra lana, habari njema, bishara, furaha ni yetu sisi ummatu Muhammad. Inna lana min al-inaya, tuna inaya na usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ruknan ghaira munhadimi, ni nguzo ambayo haivunjiki. Naye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, Mwenyezi Mungu alipowalingania watu waje wamtii kupitia manabii kadha wa kadha, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa sababu tulipata mtume bora na sisi tutakuwa tukawa ni wafuasi bora. Heiwa, je, wewe watambua kuwa wewe ni mfuasi bora? Watambua kuwa wewe ni katika mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad bora? Sayyidina Musa alayhi salam anaonyeshwa picha, anasema ya Rasulullah, ya Allah, nimeona umma kadha wa kadha wa kadha, sawad, crowd kubwa sana. Hawa ni wanani? Kaambia haulai ummatu Muhammad, hawa ni ummatu Muhammad. Kapiga step mbili tatu, akarudi, ya Allah ij'alha ummati, analilia ngoa iktibat, kwa nini usifanye hawa wakawa ni wafuasi wangu? Yani Sayyidina Musa anakupigania mimi na wewe, sisi tuingie katika umma wa Sayyidina Musa alayhi salam. Kaambia la, innaha li Muhammad. Musa anapiga hatua mbili tatu, ya Allah, haiwezekani kabisa. Basi ij'alni ana an akuna min ummati Muhammad, basi na mimi nifanye na mimi niwe katika hao wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Akaambia ya Musa, khudh ma ataituk wa kum minash-shakirin, chukua kile nilichokupa. Tumekupa miujiza, tumekupa wafuasi, wa kum minash-shakirin. Innaha li Muhammad, hao ni ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi hatukujitambua kwa sababu hatukumtambua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio aya tulizozitanguliza mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kana fadlullahi alayka adhima. Fadla za Bwana Muhammad, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zilikuwa ni adhim, zilikuwa ni tukufu. Angalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zakka fuada, ameitakasa fuad. Na fuad wanazuoni wana mazungumzo mengi, je ni moyo ama ni akili? Lakini zakka fuadahu, Ma zagha ma kadhaba alfuadu ma raa zakka basarahu ma zagha albasaru ma tagha. Ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho anakuja anazungumza wama yantiqu anil hawa yuzakki kulla shay, mpaka mwisho akamzakio mwili wake mzima, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wewe Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hapa katika ubingwa wa lugha wa Kiarabu, taban lugha ya Kiarabu si lugha ya unsuria, si lugha ya kina fulani. Hata Sayyidina Umar alikuwa akisema taallamu al-arabiyya fa innaha min ad-din, someni Kiarabu kwa sababu Kiarabu ni katika dini. Na katika maneno mengine, kwa taallamu al-arabiyya li thalath, someni na mjifunze Kiarabu kwa sababu tatu. Lianni arabi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni Mwarabu. Wa lianna alqur'ana arabi, na kwa sababu Qur'ani ni Kiarabu. Wa anna lughata aljanna li ahli aljanna arabiyya, na lugha ya peponi kwa watu wa peponi pia ni Kiarabu. Kwa hivyo lazima tuwe na bidii afwan katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Hapa leo katika Qaratul Afrika, the continent of Africa, kuna discussion. Sijui kama sisi tumepata discussion hii. Kuna hiwar, na hiwar ni kujaribu kujinasua katika lugha si zetu. Taban katika civilization, hadhara yoyote, jambo la kwanza huwa wanakuja na lugha. Wakiweza kusukuma lugha katika maisha yenu, ina maana ni katika yale yale tulizungumza ya media, they will control even your culture. Leo katika jambo ambalo ulama au wanazuoni katika lugha ya Kiarabu wanapapana pengine na aajami wasiozungumza Kiarabu, wanasema tataka uandike fikra, bahth, lakini utakapoandika bahth tafakar kaannaka arabi, ili ile lugha itoke sahihi. Ukiandika ile research iandike na huku tafakuri yote iandike kana kwamba wewe ni Mwarabu. Ina maana mara nyingine sisi tunazungumza Kiarabu, lakini ukiangalia nukha, test ya ile Kiarabu sio Kiarabu, ni test ambayo kwamba ni mutarjam, ni kama wewe unazungumza lugha ulioitranslate, umeitransfer from another language. Kwa hivyo ni discussion yazungumzwa leo katika Qaratul Afriqa na penginepo other continents they are thinking about that. Kwa sababu Afrika ni moja katika bara lilodhulumika kisiasa, limedhulumika kiiktisad, kiuchumi, limedhulumika kila upande. So wanafikiria namna gani wanaweza kujinasua katika madhara ya ubepari ya wale waliofanya istimar. Mojawapo ni kufikiria lugha. Na jambo limenichukua zaidi ni kuwa some of scholars ndani ya South Africa ambao wanajifakhiri na Kiswahili, wao wamechoose kama wataweza kukifanya Kiswahili kiwe ni lugha chenye kutegemewa katika bara la Afrika, kwa sababu the most spoken language in Africa ni Kiswahili. Sijui hili twalijua. Mmoja tukizungumza naye anasema la, nchi za Kiarabu ni nyingi. Nikafanya research, the most spoken language in Africa is Kiswahili. Kwa hivyo leo South Africa wanaketi pamoja ya kuwa wao wana Kizungu, wana Nazulu, lakini wanataka kusema Kizungu sasa ikae kando. Kizulu kimebaki kwao peke yao na baadhi za nchi zilizokuwa karibu nao. Lakini Kiswahili imetembea sana. Kwa nini wasianze kusomesha Kiswahili kwao Kisha waambie nchi zingine zilizoko karibuni. Baadaye, baada ya muda utakuja kuona Afrika ina lugha yake ya Kiafrika ambao ni lugha as-Sawahilia. Na ukija kuangalia lugha Sawahilia ni lugha ambayo inaashiria Uislamu. Yule atakayezungumza Kiswahili bitalaq, leo tuna Kiswahili mufti, tuna Kiswahili sahihi, leo tuna Kiswahili faridi sasa. Lakini Kiswahili hicho utakachokita ni mufti, ni faridi, lakini Kiswahili utakapokizungumza ujue utakuwa unafanya da'wa ya Uislamu. Ala sabili almithal, ustaarabu ni tamko limetoka katika Uarabu. Ustaarabu maana yake ni civilization, to be civilized, yani fulani ni mstaarabu. Na subhanallah, when the Islam au Muslim they were living in a golden age. Someni historia. Sisi Waislamu tumeishi katika golden age. Tulipokuwa tukiishi katika golden age, mzungu ama Europe hajui kuvaa nguo. Sisi Waislamu tuko katika golden age, yani civilization yetu iko juu. Civilization katika ujenzi, civilization katika elimu, civilization katika health, civilization katika kila jambo, na limeanzishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukiangalia kisa cha Al-Hijra, kwanza katika zawadi alizoletewa Bwana Mtume Muhammad, ameletewa kadha wa kadha, kisha mwisho ameletewa daktari. Anasema alhamdulillah, hizi tutazichukua, lakini daktari, please go back, we don't need doctors. Hamuhitaji daktari vipi? Daktari ndio kiungo muhimu katika mujtama. Akasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Tuna system sisi tulioiweka, culture tulioiweka kama Waislamu, na culture yenyewe ni food system yetu, namna ya kula kwetu. La naakulu hatta najua, hatuli mpaka tuwe tuna njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Yule mjanja mmoja madrasa asema basi inatakana ule sana kwa sababu wewe ukila haushibi. La, maana yake ukila haujazi tumbo. Na ndio wanazuoni wa tasawuf wakatuambia fa in kana la buddun fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Gawaja tumbo lako sehemu tatu, kula a third, kunywa third, naweka nafasi ya pumzi third. Yule mwanafunzi akaonekana sinia moja amemaliza peke yake, sinia ya pili amemaliza peke yake, sinia ya tatu amemaliza peke yake. Maana akamwambia shekhe anakuona, ametufundisha jana thuluthun litaamihi wa thuluthun lisharabihi wa thuluthun linafasi. Wewe umejaza sehemu ya chakula, umejaza sehemu ya pumzi, umejaza sehemu ya maji, umejaza. Akasema da'ni fa kullun adra bi thuluthi, wewe niache bana, kila mmoja anajua thadi yake, wewe wajuaje thadi yangu? Kwa hivyo sisi food system yetu imetuharibu. Kwa hivyo Mtume Muhammad ashaweka system kuanzia mwanzo. Sisi tulikuwa tunaishi katika hali nzuri ya afya, iktisad hadith wala haraj. Je, wasadiki anaingia zake, na hii ni namba mimi nimeizungumza katika hijra. Mtume anaingia zake Madina, angalia hii population ya Madina ni 8,000. Sawa. Ile dawa iliyofanya within 2 years, walo kidogo walomwamini na kidogo wamemkubali 500. Jamil. Mtume anaingia zake, anataka kuingia Madina, Waislamu waliokuwa kitoka Sham kama 150 wamwambia, ya Rasulullah, badilisha nguo, material tumekuletea hii kutoka Sham, tuingie sote wapi? Madina. Kwa hivyo 500 na 150 wanakuwa ngapi? 650. Kwa hivyo tukipunguza punguza pale tunapata ni kama 7500. Tuko pamoja? Population ya wasiokuwa Waislamu bado ni kubwa kubwa sana. Yaani hapa tunazungumza 6 to 7% idadi ya Waislamu wanaoingia wapi? Madina. Tayib. Soko zilizoko ndani ya Madina katika iktisad, economy, ambazo ni soko za dhahabu na fedha zilizoko chini ya Mayahudi, system yake sio ya Kiislamu, ni 300 maduka ama tuweza kusema mabenki ni 300 of them ziko ndani ya Madina. Hakuna benki hata moja ya Kiislamu. Mtume hakuketi msikitini akasema alhamdulillah na 650 people. La. Mtume anasema madamu economy hatunao sisi katika mkono, we have to change the town. Hii town lazima ibadilike, iwe ni town ya Kiislamu. Ni policies zilikuwa zikitengenezwa, strategies zikitengenezwa, yani mambo ya kisawasawa yakitengenezwa. Haya, angalia, within 2 years, wengine wanasema 3 years, population ya Waislamu ndani ya Madina imefika 7,000 plus wamesilimu. Sio tu hapo, economy, iktisad iko chini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani mabenki yote yale Mtume Muhammad ameenda kuweka sukul muslimin, soko la Waislamu, akaambia Waislamu wote biashara ni hapa kuanzia leo. Akatengeneza, wewe nenda India kalete material, wewe nenda China kalete material, wewe nenda kadha. Amewajenga ummatu Muhammad, walikuwa aghnia, walikuwa ni matajiri. Na ndio hata aya hii, alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Ailan bimaana miskin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utajiri, na ndio kulipopatikana ikhtilaf ya fitna katika wale muhajirin. Mtume Muhammad alitoka na kikoi chake usiku nyumbani. Kama ni habari gani hizo mimi nimezisikia kutoka kwenu? Jamaa vichwa chini, kwa sababu kulikuwa kuna vita, kuna wale ambao kwamba ndio kidogo wanaanza kusilimu, kuna kipande kinaitwa muallafatul qulub katika zaka. Wapeni hawa ambao kidogo mioyo yao wanataka kupewa imani, pengine amesilimu atakuwa na shida ya economy, amesilimu amekuwa isolated, support them at least wawe na nguvu. Kwa hivyo wengine, huyu si tumepigana naye katika vita jana, amepewa mimi sikupewa, ikaingia fitna kidogo kwa baadhi ya Waislamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akawaambia, ni maneno gani nimeyasikia kutoka kwenu ya ma'asharal ansar? Akawaambia maneno yafuatayo. Angalia system ya leadership. Anasema, niambieni kuwa nyinyi ndio mlinipokea Madina, ni falla kwenu inarudi, niambieni kadha, niambieni kadha, lakini na mimi niruhusuni niwaulize. Alam ajidkum dhullalan fahadakumullahu bi, mimi niliwapata nyinyi wapotevu, mmepotea, Mwenyezi Mungu akawaongoza kwa ajili yangu. Alam ajidkum alatan, niliwapata nyinyi ni maskini, faaghnaakumullahu bi, Mwenyezi Mungu akawapa utajiri kwa ajili yangu. Yani nyinyi leo ni aghnia. Akataja, akataja, masahaba wakashuka chini, akaondosha ile fitna. Hii ndio kazi aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo tukiangalia katika taadhim ya Rasulullah, tunaiangalia katika janib zote, katika nyanja zote, katika health section, katika education, katika iktisad, katika community, katika kadha wa kadha. Wewe Muislamu ambaye kwamba ni katika ummatu Muhammad, wafanya nini katika legacy aliyoiacha Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. You are a doctor, wewe ni daktari kwa ala sabil mathal. Wewe wafanya nini katika sekta ya tiba ili kuendeleza legacy ya Bwana Muhammad? Wewe ni mwanauchumi, una biashara zako na mashallah maeneo haya ni maeneo ya uchumi. Una sehemu gani waifanya kwa sababu ya kuendeleza dini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Wewe ni mwalimu, wewe ni profesa, wewe kun man shi't, nasibi yako katika da'wa ni. Na ndipo tunaposema taadhimu Rasulillah, tunamaanisha uhalisia wa mambo aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na nataraji kesho baada al-maghrib kutakuwa kikao cha kumsoma na kumweleza Mtume Muhammad msikitini kwetu hapa baada al-maghrib.
Kwa hivyo mtasikiza wengi na wanazuoni watakaokuja hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi bijahi 'indaka farij 'anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radd alqada bal nas'aluka lutfan fi bimannika wa judika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa.